Mbona muda mwingi sana umevifunika hivyo? Kuna siku utakuja kufungua hicho kitambaa sikufahamu. Chenji yako. Jamani, niachie hela yote hii. Eh, bwana.
Niko wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hivi wewe mwanaume gani? Una nini? Kila siku huna pesa, huna pesa. Mimi mwanamke mzuri nahitaji matunzo.
Sawa mke wangu, najua ni mzuri sana, lakini napambana kwa sababu yako. Naenda kubeba zege huko, nafanya kazi ngumu kwa sababu yako wewe mke wangu.
Kwa sababu unajua hizo hela zako za zege, mimi ndio zinaweza kunipendezesha. Mtoto mzuri kama mimi. Zinaweza kunivesha. Yaani kufikia kila kitu.
Ndio na kidogo tu tupatie na Mwenyezi Mungu mke wangu. Huko siku tutapata vikubwa. Mke wangu. Na nini hilo?
Yako wewe unaojua ni ukweli.
Hapa hapo sasa mke wangu unaona unavuka mipaka. Mimi mambo ya umbea wapi na wapi? Kwanza mwenyewe tu nakuheshimu. Wanawake kibao huko mtaani mimi wananitaka. Wewe una nini kwangu wewe? Eh? Mimi nakustiri tu mke wangu wewe.
Umemaliza? Unanipotezea muda.
Lakini mke wangu nakutania tu mke wangu, nisamehe mke wangu.
Hem, niache.
Mke wangu, nisamehe mke wangu, nakutania tu mke wangu.
Niache.
Eh?
Dada, samahani.
Bila samahani.
Yule jamaa pale anakuita.
Yule mwenye mavazi meusi?
Yeah, yule aliyevaa mask.
Ana shida gani?
Siwezi kujua ni shida gani. Ila mimi nimeambiwa tu nije nikuite.
Haya, poa, ngoja nikamsikilize.
Habari za saizi dada?
Salama.
Sisi ni maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha kati. Hiki ni kitambulisho.
Ndio.
Mimi naitwa Afande Pablo.
Naitwa Afande Tsunami.
Naitwa Afande Natalia.
Dada, sababu ya sisi kuja hapa tunahitaji ushirikiano kuhusiana na kuna huyu kijana ambaye anaishi mtaani kwenu hapa, na huyu kijana huwaga anajifunga vitambaa vyeusi usoni, yaani sura yake bado haijatambulika. Unamfahamu labda?
Kijana?
Kama umfahamu labda hii picha inaweza kukusaidia ukamtambua.
Huyu namfahamu, nishawahi kumuona ndio.
Sawa sawa.
Anaishi na nani?
Kwa kweli sijui anaishi na nani. Mara nyingi namuonaga akiingia, saa ingine naonaga na wasichana anaingia na kutoka. Sijui anaishi na nani. Anaishi hapo nyumba jirani hapo.
Nyumba ile pale?
Mm.
Sawa sawa. Basi dada, si uendelee kutupa ushirikiano, maana tutakuwa tunakurudia mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea na huu upelelezi ambao tunafanya.
Sawa.
Shukrani sana.
Naam.
Asante.
Mm.
Shoga yangu, na jambo. Kila nikijaribu kulivumilia shoga yangu, hilo jambo halikai.
Jambo gani hilo shoga yangu?
Tena jambo zito.
Nipe ubuyu shoga yangu.
Kamtaa kadogodogo lakini kana mambo makubwa hapa.
Wacha usiniambie.
Juzi hapo nimekutana na Kaya pamoja na Clavo.
Ehe.
Ndio. Wakaniambia wao kuna jamaa mmoja anapenda kuvaa manguo meusi na anafunika sura akamuita Binti. Kaagizwa Mr. Clavo pale akamuita yule msichana. Kwenda pale msichana anakwambia wiki ya pili haonekani mtaani.
Usiniambie shoga yangu.
Ndio nakwambia nani sasa ameagizwa hapo? Clavo. We, ndo kaenda kumuitia mtoto mdogo lakini ana mambo naye makubwa makubwa. Uliza nikwambie.
Huyo Clavo unajua anapokaa?
Ndani nje kwake kwangu. Ukitaka nikupeleke leo nakupeleka.
Usiniambie shoga yangu.
Wewe tu.
Sasa shoga yangu, nitakutafuta siku nyingine uweze kunipa huo ubuyu. Tena unipe ubuyu haswa.
Si unajua tena eh? Mama kuhifadhi vitu vya watu.
Wacha
Lakini mambo sasampa kidogo.
Usijali.
Basi poa, mimi ngoja niende zangu.
Haya poa shoga yangu.
Haya.
Haya bye. Haya. Hapa itabidi nimtafute Afande Pablo niweze kumwambia ili tuweze kumfuatilia huyu kijana.
Wewe umenisimamisha, kuna nini?
Kayo papi?
Leo sijamuona ni muda mrefu, wiki ya pili sijamuona.
Hivyo ni yake sio kwa kuwa nimekuwa naye nitahisi kama utakuwa karibu naye.
Si unajua tena mambo ya mapenzi mapenzi yanamsumbua yule.
Naye hawezi kuendelea na mapenzi.
Basi kaenda kubeba zege.
Eh, of course ni kati.
Mambo.
Oh.
Mambo.
Sure.
Kijana, sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Huko chini ya ulinzi kuna upelelezi unaendelea.
Mikono nyuma. Unashikaje?
Wewe, kuna upelelezi unaendelea.
Shogangu, kwani wewe askari?
Mikono nyuma. Tusaidie. Twende. Usimame kamata. Kituoni.
Makubwa.
Sasa kijana, sikiliza. Tuambie huyu mtu ambaye huwa anajifunga vitambaa vyeusi mtaani. Kwa habari ambazo tumezipata ni kwamba wewe unashirikiana naye huyo kijana.
Hapa mimi simjui.
Kuna wanawake ambao waga unawapeleka kwake alafu wanapotea.
Simjui hapana. Mama yangu tena acha Mungu simjui.
Kijana, sikiliza. Kuna option hizo mbili tu. Aidha kistaarabu au sisi kushughulikia.
Simjui.
Okay. Kwa hiyo umeamua kuchagua option ngumu. Hamna shida. Nimekupa nafasi uzungumze. Naona sisi tuko hapa kupoteza muda, unasema sisi tunacheza chura au sio? Afande Tsunami. Nyanyua wewe kijana. Kijana. Nakupa nafasi ya mwisho. Huyu mtu ambaye anajifunga vitambaa vyeusi usoni anaitwa nani?
Mimi kweli simjui hapana. Simjui.
Kijana, unafahamu mjui? Kijana, sema nakupa nafasi ya cheza. Afande Tsunami, muinue kijana. Kijana, wewe ni kijana mdogo sana. Nakuhurumia utapotea. Onyesha ushirikiano ili jambo liishe. Unamjua umjui? Kijana, unacheza. Huyu kijana unamjua umjui? Unamjua kijana umjui? Unamjua umjui?
Sema kijana. Anasimama mnyanyue huyo kijana.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Lugha zinaendelea.
Namuonaga.
Unasemaje?
Kuna bodaboda anampakiaga. Na bodaboda anampakiaga.
Nisikie hapa nasimama. Sasa sikilizeni. Ninachotaka mimi, nataka details zote kuhusiana na bodaboda. Kesho mapema tuanze kufuatilia.
Sawa.
Kijana, iwapo kama habari ambazo umetupa si za kweli, tukikurudia tena sisi mtaani, kijana umeisha. Na hiki kilichotokea hapa, kaa kijua. Sawa?